Zanzibar ikiungana na nchi nyingine ulimwenguni kuadhimisha siku ya mazingira, uongozi wa kisiwa cha Bawe umeamua kuweka mashindano maalum kwa wanafunzi wa vyuo vikuu vitatu vya Zanzibar, ikiwemo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU pamoja na Abdulrahman Al-Sumait. Lengo ni kutumia vipaji vyao kukusanya vitu vilivyotumika kutengeneza wanyama, ikiwa ni miongoni mwa vivutio vya watalii. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Khamis Abdullah Said, na afisa msaidizi rasilimali watu hoteli ya Bawe Gregory Leamuma wameeleza namna ya vijana hao watakavyonufaika kupitia ubunifu wao.
Sio lazima serikali iajiri, lakini mnaweza kuwa na ubunifu ambao unaweza kusaidia kufanya mambo, miradi kama hii ya ubunifu na sanaa, na mkauza pengine kwa bei kubwa.
Tunajaribu kuwaonyesha watu na jamii kwa ujumla kwamba Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ni sehemu sahihi, sehemu salama, lakini ni sehemu ambayo inaheshimu mazingira.
Ni upi mtazamo wa Mariam Rashid na Ramadhani Ali katika mashindano hayo?
Zinakuwezesha, unacho kipaji chako lakini kinakuwa hakijaonekana, lakini the way unavyo engage katika vitu kama hivi na kujishirikisha, unajua umuhimu as well wa kutunza mazingira, lakini pia kile kipaji chako unaweza kujua kwamba mimi I can, naweza.
Jifunza katika swala zima la kusafisha mazingira, kwa sababu kwanza kutengeneza hivi unaanza kukusanya maplastiki. Kwa hiyo nimejifunza katika swala zima la kusafisha mazingira katika yani mazingira yaliyotuzunguka.
Siku ya mazingira duniani huadhimishwa kila ifikapo Juni 5 ya kila mwaka. Naima Haji, Azam News, Zanzibar.